The People's Deputy President, Rigathi Gachagua. Yeah.
Thank you very much. Asanteni, tafadhali tuketi. Reverend Munyambu, our parish minister for Gatundu Parish, my good friend Reverend Ken Muigai, I'm happy kujua hapa ni kwenu nyumbani. Viongozi wetu, watu wetu wa Gatundu, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanteni sana Reverend Munyambu kwa kutupatia nafasi kuja ibada ya shukrani. Huyu kiongozi Jenji aliniambia ya kwamba wewe ni rafiki yake na hii kanisa ni rafiki yake na muko na ibada ya kurudisha shukrani. Nimekuwa na kazi mingi sana sana sana. Unajua kazi ya kufukuza hii Kasongo ni kazi ya 24/7. Lazima ukuwe na bidii kwa sababu si mchache na si mtu mzuri. So nimekuwa Nakuru for 2 days, nimefika leo asubuhi kama saa 11. Kwanza nikiwa mshirika wa PCEA, our parish minister, naomba msamaha kwa kufika nimechelewa, nimekeuka mtaratara wetu. Nilikuwa nianzie vestry nimalizie vestry. Naomba unisamehe kwa sababu sisi watu ya PCEA ni watu ya mtaratara. Siku ya PCEA tunaanzia vestry tunamalizia vestry, lakini nimetoka Nakuru kufika nyumbani kuoga nini kupanga panga nikuje. Naomba msamaha wa Reverend Minister. Next time I will not do that. I'm a very, very committed member of this church and I never go against our way vile sisi tunaishi. Kwa hivyo naomba msamaha. One. Number two, mimi nimetembea makanisa yetu ya PCEA sana katika Kenya hii. Nimwambie mumejaribu sana. Hii ni kanisa safi sana. Mwihurire irohe. It's a beautiful church. Ni kweli mchungaji unalia, mambo ni ngumu kwa kila mtu. Na ndio nimetoa 4 years of Ruto. He has done nothing. Zero. Si ni kuharibu tu. Alisema atatuweka pesa kwa mfuko kuliko atuweke ile kidogo tulikuwa naye akafanya nini? Na unajua ukitaka kujua kama uchumi unaendelea vizuri, uliza mchungaji. Offering itakueleza vile uchumi unaendelea. Because Wakristo wanapenda kutoa kwa Mungu, lakini kama hawana hawezi fanya nini? Ukiona offering imeenda chini, ujue uchumi umezorote. Sasa nimeona huyu waziri wa Ruto anaitwa Mbadi, ati expert. Anasema ati uchumi unaendelea mzuri, ati watu wanakunywa soda zaidi. Najua hii watu wanatubeba ufala. Ati watu wanakunywa soda zaidi, kwa hivyo uchumi iko sawa. So I know, Reverend, you are facing many challenges like the rest of the country. And we are having a big challenge. But mimi nataka kupatia nyinyi mwihoko, mutigakue ngoro. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Na rĩrĩa gũkimanĩte ki, gũkirie gwĩka atĩa? The darkest hour is just before dawn. Our dawn is coming 360 days from today. Tutaamuka mapema. Saa 9 ndio tutapiga filimbi ya kwanza. Filimbi ya pili saa 10 ya wale wamedanganywa na usingizi kidogo. Tuingie kwa laini. We look for new leadership ambaye itarekebisha nchi yetu irudi pahali Uhuru Kenyatta alituachia. As we speak today, there is nothing to talk about. Na ndio saa ile nimetoa taarifa ya miaka 4, nikasema ile mambo 49 Ruto ameharibu. Kuliko kujibu mimi ni matusi. Sasa Ruto anataka kututoa kwa hiyo debate, hataki iendelee, anajificha kupiga Uhuru Kenyatta. Ndio Wakenya wasahau tuanze kuongea mambo ya Uhuru Kenyatta.
Mimi nataka nikuambie William Ruto, nikiwa hapa Gatundu nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta bado letea wewe shida zile uko nazo. Hizi shida umejiletea wewe mwenyewe. Sio Uhuru Kenyatta alikuambia uue watoto ya Gen Z. Hakukuambia. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi imesimama. There was rule of law. Wewe, you have suspended the rule of law. Kenya imekuwa nchi ya wahuni, goons. Ndio wanavamia watu kila pahali. As we speak, Homa Bay saa hii ni kama Vietnam. Watu wanapigana huko, wanaumizana, wanauana, na Ruto mwenyewe ndiye amepanga. Amelala hapo Kisumu siku ya Alhamisi. Amepanga hiyo vita yote. Friday ametoka na ndege, ameenda kujificha Dubai, watu wauane. Ndio asiulizwe. Hata hii tumepigwa Nakuru, yeye ndiye mwenye kupanga. Sasa tumekuwa nchi rais mwenyewe ambaye alikula kiapo ya kulinda maisha ya Wakenya na mali yao, mwenyewe ndio anapanga goons, na polisi wanaangalia tu, wanaangalia. Polisi wamenipigia hapo asubuhi. Unajua sasa polisi wamepata mtu ya kueleza maneno. Polisi karibu 95% wako nyuma ya Riggy G. Ile maneno yote Ruto anapanga wananiambia. Hapo pahali naitwa Mbita. Huko Homa Bay naitwa Mbita. Hapo Mbita iko gang ya watu 7. Inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Hussein Sebo. Polisi wakajua ndio wanapanga vita iko leo, wakashikwa na polisi. Ruto mwenyewe akapiga simu akasema waachiliwe. Wakaambiwa muendelee. Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel, wakitafuta watu ya Linda Mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli. Na rais ndio mwenye kupanga. Alafu ametoroka ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Riggy G wakija hapa wapigwe. Magari yetu imeharibiwa. Wananchi wamejitokeza, wametulinda. Tumefika pahali naitwa Rongai. Ruto ameweka watu pahali naitwa Salga. Amesema Riggy G asifike Rongai, asiende kuongelesha Wakalenjin. Hatutaki achanue hii Wakalenjin, akiwachanua wataniletea shida. Hao Wakalenjin wenyewe wanaitwa Tugen, wametukujia. Wamepigana na hiyo watu, wamewafurusha. Wakalenjin wametupeleka mpaka mkutano. Wamesema hata sisi tunaumia, tuambie maneno. Nimeongelesha hiyo Watugen mpaka masikio imekuwa moto. Wamesema Riggy G tuokoe. Hata kwetu SHA haifanyi kazi. Masomo imekwama. We are Kalenjins, yes, but we are suffering. So sisi tuko na bahati mbaya. Sijui Mungu tulikukosea wapi. Ya kwamba tulichagua rais ambaye ndio anapanga vita kwa nchi yake. Polisi wanalalamika. Tunaambiwa tupige Wakenya na hatutaki. Tunaambiwa tuharibu mali ya Wakenya hatutaki. Tunaambiwa tufanye kazi na goons hatutaki. Ndio huyu Murkomen anatisha polisi. Ati nyinyi polisi mkisikika mkisema one term, tukisikia mkiita Ruto Kasongo mtafutwa kazi. Wacha nikwambie Murkomen, wewe utafuta kila mtu. Polisi yote ni one term. Sasa utafanya nini? They are all in one term. Na why, kwa nini Reverend polisi wameenda one term? Polisi wameenda one term kwa sababu moja. Huyu Ruto anatuita wakabila. Ndio mkabila mkubwa Kenya. Ma OCS wote Kenya, ma OCPD, ma DCIO, karibu 70% ameweka jamii yake. Sasa wanafinya hii polisi wengine. Na hao watu ya Ruto wa jamii yake, most of them ni walevi. Wanafanya kazi wakiwa walevi. Wamefinya jamii zingine katika polisi. Hapo Nakuru, county commander anaitwa Boit. OCS ni mtu ya jamii hiyo. Ndio polisi walitutafuta usiku, wanasema tumeambiwa tuache wakora wapige nyinyi. Sasa polisi wanasema vile Ruto ameweka jamii yake kutukalia hapa Nairobi, out of 33 OCS, 26 ni jamii ya Ruto.
Ndio mkabila ile hujaona katika Jamhuri ya Kenya. Sasa polisi wanasema simtoe hii mtu akuwe one term, ndio hata sisi tupate nafasi. Number 2, polisi wanalalamika. Walienda Kiganjo wakapewa training, walienda Embakasi wakapewa training. Training walipewa ni ya kulinda mali na maisha ya Wakenya. Walipotoka wakakula kiapo cha utiifu. Hiyo kiapo wakaapa ya kwamba watalinda maisha na mali ya Wakenya. Sasa wanasema kinyume na kiapo, Murkomen anawaambia wapige Wakenya, waue Wakenya, wafanye kazi na goons, waweke hao gari yao wakuwe pamoja. Polisi wanasema fukuzeni hii Kasongo akuwe one term, kwa sababu sisi hatutaki kuua Wakenya, hatutaki kuumiza Wakenya. Ndio polisi wanasema one term. Polisi hawa hawa wako na payslip. Kasongo ameingilia payslip ya kila mtu, amekata pesa ya SHA, ya NSSF, ya housing levy. Polisi wanaumia pia, wanalalamika kama Wakenya wengine. Polisi walikuwa na insurance mzuri sana, wakipata matatizo wanaenda wanatibiwa. Imeondolewa, amepelekwa kwa SHA, SHA haifanyi kazi. So we Murkomen, kama huna habari, polisi hawa unasema unaongoza wote ni one term. Wanatuambia tuwasaidie tupeleke Kasongo nyumbani, na wamesema uchaguzi watasimamia, hawatakubali iharibiwe. That is the challenge that we are having. Lakini mimi today I'm very happy. Mimi nafurahi sana. I'm a very proud leader kwa hii jamii yetu ya Mlima Kenya. Kwa miaka miwili Ruto alitumia Wakikuyu kupiga Wakikuyu. Anachukua hii wajumbe akina Ichung'wah, huyu Moses Kuria wenu hapa, huyu Alice Ng'ang'a Wathika, wanapewa pesa na Ruto, wanapatia Wakikuyu wapiga Wakikuyu. Ruto jioni akiangalia TV, akiangalia video, anacheka akikunywa ile maziwa ya kwa inaitwa msiki, akiona vile Wakikuyu wanaumiza Wakikuyu. Ikafika pahali hao watoto wetu nikawauliza, please, our children, my sons, why are you taking money from Ruto to fight your own people? Mbona mnachukua pesa ya Ruto kupitia kwa wajumbe kuumiza Wakikuyu wenzenu? Ikafika pahali siku nilikuja hapa Gatundu, vijana ya hapa Gatundu wakasema hakuna Mkikuyu atapiga Mkikuyu mwingine hata akipewa pesa. Na that is what is happening. Wale vijana waliletwa Kalau na Moses Kuria wakuje waue watu Kalau. Walipewa pesa wakazima simu. Pesa wakakula wakazima simu. And that is the way. Hata jana Kuria alikuwa hapa anajaribu kutafuta vijana atawakuja wafuruge hii kanisa, vijana wanasema kwenda tafuta kabila ingine. I am a very proud leader ya kwamba jamii yetu imeamua hakuna Mkikuyu atapewa pesa na Ruto aumize Mkikuyu mwenzao. Wapigie ni makofi. Hata hapo Thika tunaenda, huyu Alice Ng'ang'a amezunguka Kiandutu, Kiang'ombe kutafuta Wakikuyu ati watupige, wamesema sorry, kwenda tafuta jamii ingine. Sasa we Alice Ng'ang'a, na kuomba my sister, kama huyu Kagombe ameanza kuokoka ameona ni ujinga kuchukua pesa ya Ruto kuumiza jamii yako, si ni ujinga? Wewe Alice Ng'ang'a, please, kwa nini unachukua pesa ya Kasongo? Pesa iko na damu ya Gen Z, kupatia vijana wetu waumize Wakikuyu wenzako. Kwa nini waambii Kasongo achukue hiyo vijana apeleke jeshi awafundishe wakapigane na adui kwa mpaka? Juzi kumekuwa na passing out pale Eldoret, watu yote 60% ni jamii ya Kasongo. Hii wajumbe wanatembea na Kasongo. Wewe Kagombe alikuchukulia watu wangapi? Iko mtu alikuchukulia? Zero. Our MPs are foolish. Foolish. Kasongo anampatia nyinyi, mpatie vijana pesa wakaumize watu yao. Jamii yake anapeleka jeshi na polisi, wanakuwa trained, wanalipwa mshahara kwenda kupigana na adui kwa mpaka. Sasa wewe Alice Ng'ang'a, tunakuja Thika na kuongelesha hiyo maneno, unaenda kutafuta watu hapo ati waumize watu wetu.
Because Wakikuyu wamekataa kuumiza Wakikuyu wenzao. Be wise. Please, my people, Kimani Ichung'wah, please, why do you persecute your own community? Kwa nini mnachukua pesa ya Ruto kuumiza jamii yenu? Na mnaona kabisa anatuumiza na hatutakii mema. So mimi nasema, nauliza Wajaluo, saa ile Wakikuyu wamekataa kupiga Wakikuyu wenzao, sasa anapatia Wajaluo pesa waumize Wajaluo, anapatia Otieno pesa aumize Ouma. Sasa wale Wajaluo wanaua Wajaluo wenzao kwa sababu Wakikuyu wameerevuka. Tumeumia mwaka 2, ametumia Wakikuyu kupiga Wakikuyu, Wakikuyu wamekataa. Sasa pale Wajaluo wanapiga Wajaluo wenzao. Sasa wewe Ouma, mbona unachukua pesa uumize Otieno? Wewe Odhiambo, mbona uchukue pesa uumize Okechi? Na watu ya Ruto jamii yake Kibet, Cheruiyot wanapelekwa jeshi. How foolish are we? Yeye watu yake Cheruiyot, Korir, Kibet anapeleka jeshi, wanapata mshahara, wanaenda kuangalia familia zao. Wajaluo, Wakikuyu, chukueni pesa kwenda umiza watu wenu. That's where I have a problem. Na mimi naomba andũ a Gatundu, andũ a Gatundu, niĩ ndamũrĩrĩra ngoro yakwa inamĩte nĩgetha hote kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkarĩmwo nĩ mũndũ ũyũ. Mũhe mũthigari mwega wa rũrĩrĩ ũtangĩendia nyũmba yao, ũtangĩoya mbeca cia mũndũ ũcio agarũrũke nyũmba yao. Niĩ noguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngũmũria. Niĩ ndĩmwĩre, niĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ndĩhothete muoyo wakwa na indo ciakwa. Mũndũ ndakũnina nyũmba itũ ndĩ muoyo. Niĩ ngũgeria harĩa Ngai akũhotithia, na nĩ ngeretie, na ndĩna thigari 18. Andũ a Karau maranyongerera ũmwe, ndĩna 19. Ndĩrahoya ithigari 100 ngitĩre nyũmba ĩno itũ. Mũngĩtĩkĩra mũringwo nĩ tha cia rũrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ kĩroka, mũnjarĩrie mũthigari, mũmbunge ũtangĩendia nyũmba yao, ũtangĩendia mũikia wa kura, oke andeithie tũgitĩre nyũmba itũ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩguo andũ aitũ. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ, no kwenda rũrĩrĩ. Unajua ni mzuri niambie nyinyi Reverend, mumelia pombe vile imeua watu wetu hapa. Kwanza ile inaitwa Chiwawa na Gathuri Ngui, eh? Inaua watu hapa. Kila wiki tunazika vijana 10. Niko na uchungu sana, niko na uchungu sana, kwa sababu mchungaji, hii pombe nikiwa deputy president nilikuwa nimemaliza, kweli ama uongo? Na ni mzuri niambie nyinyi leo, hii maneno ya pombe ya kuua watu hapa ni sababu moja ilifanya mimi nikosane na William Ruto, akanifukuza kwa serikali, kwa sababu mimi niliamua nipigane na pombe haramu kwa sababu ilikuwa naua watu wetu. Huyu Ruto tukiwa siku moja Kilgoris akaniambia, na nilisikia vibaya sana, hata sikulala, hauwezi kubali jamii wakuwe wengi na wakuwe na pesa. Wakiwa wengi lazima uhakikishe hawana pesa. Na ndio akaanza kuhangaisha jamii yetu kibiashara, kufukuza watu wetu kwa KRA, kwa polisi, biashara zao, ndio tusikuwe na pesa, na kwa sababu sisi ni wengi. Pia nilipoanza hii kazi ya kupigana na pombe, akapata habari ya kwamba vijana wetu wameanza kurudi kwa nyumba, wametoka kwa mitaro, watoto wameanza kuzaliwa, akasambaratisha hiyo vita. Na ndio nimeona huyu Deputy President Bonoko, mlimchagua? Si ni Bonoko? Akiongea jana, oh, huyu Rigathi nimejaribu kumpenda lakini hapendeki. Oh, sijui mimi nilipokuwa ofisi nilimheshimu, yeye ni ndugu yangu, hata akikataa Alisema mimi si ndugu yake kwa sababu sisi ni damu moja. Wewe profesa, huwezi kuwa ndugu yangu kwa sababu I don't think you mean well for us. Siku nilimaliza hii pombe, ambaye ulikuwa minister wa interior, Ruto alikuita akakwambia tu sabotage hiyo vita, na ukaambia polisi wawachane na hiyo vita. Nikakupembeleza Profesa Kindiki ya kwamba hii pombe inamaliza jamii yetu, na nikakuuliza kwa heshima, usikubali kutumiwa na Ruto kusambaratisha vita dhidi ya pombe. Wewe ukasambaratisha hiyo vita, saa hii hiyo pombe inaua watu wetu, na Ruto anataka iue jamii yetu. Hii pombe baya haina, hakuna pahali ingine inapelekwa Kenya, yote inaletwa mlimani, na ni Ruto mwenyewe amesema hiyo pombe iletwe hapa. Wewe Kindiki mlishikana na Ruto kulete pombe kuua watu wetu. How then do you say I'm your brother? How can I be your brother when my other brothers you are killing them? Hii pombe haiko Rift Valley, haiko Western, haiko Nyanza, haiko Coast. Yote Ruto amesema iletwe hapa mlimani. So machozi ya wamama, machozi ya wachungaji inafanya mimi nishindwe kukubali mambo yako. Wewe profesa, ukitaka mimi nikuwe ndugu yako, Kasongo akitoka Dubai, uketi chini na yeye, umwambie shida moja hii jamii ya mlima iko naye na yeye, na sababu moja imemkataa ni hii maneno ya kulete pombe ya kuua vijana wetu hapa mlimani. Kwa hivyo kama yeye anataka amani na mlima, asimamishe hiyo pombe, kwa sababu nilikuwa nimemaliza hiyo pombe. Bila hii pombe kuisha hapa, na ni mzuri Kagombe mumeanza kujua mambo ya hiyo mtu hapa ni mbaya, na mkuwa mnajua, mlikuwa mnamfuata tu. Mambo ya hiyo mtu iliharibika zamani, sio jana. Mambo yake ni mbaya hapa. Akifikisha kula 1,000 hapa Gatundu, mimi siitwi Rigathi Gachagua hapa. Number 2, ile kitu nafanya mimi nikuwe na shida na huyu Kindiki ni kukubali kutumika na William Ruto kugawanya mlima Kenya. Sisi nguvu yetu ni umoja wetu. Tukigawanyika Ruto atatumaliza. Vile sisi tutaweza yeye ni tukiwa kitu kimoja, Wameru, Wakikuyu na Waembu, na tupige kura yetu kikapu moja. Tukikubali atugawanyishe, tumeisha. Sasa huyu Kindiki ndio anatumika. Jana alikuwa na wazee wa Embu, anawapatia pesa wagawanye mlima. Wazee wamechukua pesa, kufika nyumbani nasema hii ni kama ya Olokalau. Haiwezekani. So we professor, if you really want me to be your brother, please stop being used by William Ruto to divide the mountain, because it will hurt us. Itatuhangaisha kama jamii. Na profesa, ni vile unajifanya ujui, unajua huyu Ruto anatupangia mambo baya kama jamii. So mimi niseme watu ya Gatundu, nimeambia watu yangu wakina Karongo na wengine wote, askari wangu, na ni wakali wangu, na ni wakali. Nimewambia Uhuru.
Maana hasa kwa hii mlima. Na mimi niseme watu ya Ol Kalou, nawashukuru sana sana. Unajua hao wabunge hawa ya Kagombe sasa ametoka huko, pongezi. Mimi nimekukubali, lakini utafute amani kwa hii watu. Mimi sina shida. Mimi ni Mkristo. Hata wale walinifukuza kwa ofisi, I have forgiven them. Lakini pahali ya kwenda kutafuta msamaha, hapana kwangu. Ni kwa watu ya Katu. Katiguo. Unajua hao wabunge ndio walifanya Ruto adharau jamii yetu. Ametudharau sana. Saa ile aliwahonga kufukuza deputy president, amechaguliwa na wananchi. Wanamfukuza, wanahongwa, anaenda nyumbani. Na amechaguliwa na watu. Na anachunga interest ya jamii. Ruto akatudharau sana. Akatuita majina ati Wakikuyu, Waembu, Wameru ni malaya ya pesa. Hata wakipewa pesa wanaweza uza mama yao. Na alikuwa right. Kama wajumbe wameitwa wamepewa pesa, wanaambiwa fukuza deputy president. Mtu amechaguliwa na raia, mtu anapendwa na watu, mtu ambaye anatetea wananchi. Si aliyajua anaweza nunua kila mtu? Ile watu wametuokoa kwa hiyo aibu ni watu ya Ol Kalou. Amejua hii wananchi ya hapa si kama hii wajumbe. Unaweza nunua wajumbe lakini raia huwezi. Huwezi. Watu ya Kalou wameturudishia heshima yetu kama jamii. We are very happy with the people of Ol Kalou. Ruto amejua pesa yake haina maana katika hii mlima. Hata akija na pesa ngapi, it's a waste of time. Ũguo niĩ njuge atĩrĩ andũ aitũ, mũtikamake, nĩ kwega. Mũndũ ũyũ harĩa tũmũkinyĩtie ararĩra ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũtego. Ithuĩ tũrenda o mahoya, nĩ mũgũtũhoera? Mũtũhoere tũtikahũme. Rĩu twathiĩ Thĩka, twĩkũna, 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 nĩ kwega. Aregetwo kũndũ guo, araikara akeyarĩria, arageria kũrĩa irio gĩkarema na bado. Koguo inyuĩ mũikare mũrĩ ega na mũtikamake. Tuonire thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Rĩngĩ yuraga ĩkĩaga, tũtigathiĩ ũhiki na ngari yake. Twĩna ngari itũ, mũciĩ witũ, mwĩgito witũ, mwĩhoko witũ, kĩama gitũ kĩa DCP. Tũcokanirie tũkorwo na mbunge 100, tũthondeke maũndũ maitũ. Na ndingĩona mbunge 100, nyũmba ĩno itũ yone thĩna, mũkanjũria kĩũria. Ta imagine andũ arĩa ndĩ nao a Karũngo na Methu na Gacheri, yokorwo ndĩ na andũ 100. Nĩ ndingĩrakinya ta nũgũ ya njamba. Korwo ndĩ na njamba ta ici 100, nĩ ndingĩrahutĩka. Nyũmba ĩno itũ no ĩhutĩke. Rekei tũhĩge, tũtingĩmenwo na twĩmene. Rekei twĩbange, rekei twĩbange wega na mbunge aingĩ ega, na mũmathũrime, mũmathũrime. Mũndũ oka mũkamũgariũra. Ng'ania rĩ, nũ mũĩ? Nyina rĩ, nĩ wa Ngiru ndiĩ kana nĩ wa Chwa? Nĩguo? Ithe nĩ wa CMA kana nĩ wa PCMF? Mũciĩ wao rĩ, nĩ ũrĩ gathakame gokunyanĩri? Mũmarore, mũmagariũre, mũmagariũre, mũmagariũre. Tondũ tũtingĩcokia kana harĩa gekire atĩa? Twĩna ruo rũnene mũno ta rũrĩrĩ nĩ andũ arĩa maratũkunyanĩire kwa Ruto. Marendia rũrĩrĩ nda ciao. Agatũnyarara, agatwagĩra gĩtĩo, agatũnyarira, agathĩnia nyũmba itũ. Tũikarage ta refugee bũrũri witũ nĩguo tũrĩ aingĩ nĩguo twĩna indo. Ndamũthaitha andũ a Gatũndũ, mũrore na mũrore wega. Waheo 200 nĩ mũndũ ũkarĩa, no ũgathũrima kũria nũ. Nĩ mũgwĩka ũguo? Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Niĩ mweka ũguo kũu kũngĩ mũndigĩre. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa, ũka haha Karũngo. Mwanake ũyũ ĩ nĩ wa bata na nĩ wa goro. Harĩ andũ arĩa othe mathurirwo Kiambu, othe nĩ magũrirwo nĩ Ruto. Nowe watigarire. Ũyũ. Na ti atĩ nĩ mbeca arĩ na nyingĩ. Aheirwo ngiri mĩrongo ĩtatũ, milioni 30 Endie rũrĩrĩ, aingate mũtongoria wa rũrĩrĩ nĩgetha rũrĩrĩ rũninwo. Akĩra Ruto ndakwenda mbeca icio. Tũtũraga nake mĩaka ĩyo ĩrĩ ya thĩna na gĩtangĩko. Acio angĩ othe matũraga marĩaga, makenaga, mena ikeno. Nyũmba yao ĩkĩnyarirwo ĩgĩthĩnĩka. Mwanake ũyũ nĩ andeithagia mũno, ararĩ karau, mararuta wĩra mwega. Ndoria na gĩtĩo, mũrore na ritho rĩa tha. Mũmũrore na ritho rĩa tha. Andũ a Kiambu mangĩtĩkĩra, ndĩmathaithĩte, manjokerie mwanake ũyũ arĩ senator, nyũmba itũ ĩrĩ handũ hega, nĩgetha arĩa magũka erũ amabundithie kũrũgama na rũrĩrĩ. Katiguo? Tondũ nowe wiki twatigirwo nake. Acio angĩ othe nĩ magũrirwo nĩ Wandahuhu. Na matinũraga. Ũkarigwo mbeca ici ciothe marĩaga rĩ, kaĩ mameririe karatathi ka naironi. Nĩ mũkũrũgama na karũngo? Andũ a Gatũndũ ndamũhoya mũngĩtĩkĩra, mwanake ũyũ nĩ wa bata, nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai ta rũrĩrĩ, atĩ mandangĩendia nyũmba yao, atĩ ona angĩheo kĩ ndangĩtiga andũ ao. Nĩ ngenaga mũno nĩwe, na kũngĩhotekeka mũmũteithie ndagakorwo gũkũ agĩcaria kura, athiũrũrũke nani Kenya akĩndeithia gũcaria kura cia president. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Ndamũhoya ndĩnyihĩtie. Na mwanake ũyũ nĩ ehotanĩire na nĩ mwanake mwega, mwanake mwĩthĩ, nĩ anake arĩa ndĩrarera nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtikanahuke, tondũ no nginya harĩrie nyũmba ĩno itũ, tondũ ndigũtũra ta igũrũ, tũtigekora irima rĩrĩa tũrĩ mũthenya ũngĩ. Karathĩ karũngo, karathĩ karũngo. Niĩ nĩ ndakena mũno na ndikwenda gũkĩria hau. Ngwenda mũrehe iheo citũ kanitha-inĩ nĩgetha na Reverend Ken nĩ wa gũkũ kwanyu, nĩ mũtungatĩri wa bata mũno, nĩ mũrata wakwa, okire gwitũ parish ĩtagwo Ngai-inĩ, ona ndiathurĩtwo mũjumbe, twarĩ na ceci ya mirioni 11, ndaigua inyuĩ mwĩna 3. Twatunyĩtwo mũtungatĩri agĩũka tũgĩcaria nake, agĩkũria kanitha wa Ngai-inĩ parish ũkĩrũgama, agĩcoka agĩthiĩ kanitha wĩtagwo Mĩhũtĩ Mũkũrwe-inĩ, kanitha ũcio ũkĩrũgama. Nĩ mũtungatĩri wa bata mũno. Na mũtungatĩri Ken, ngũtũra ngwendete na mũtumia waku na ciana ciaku mũno, tondũ nĩ ndirikanaga mweri 28 wa kerĩ 2017 ndĩna maithori, my brother Governor Nderitu Gachagua akuĩrĩire London nĩ ũndũ wa cancer. Ndarehe mwĩrĩ wake kuma Rũraya, ngĩkinya airport thinacara, ngiuma airport ngĩrehe mwĩrĩ wake Lee, ndagũkorire hau ũrehete mahoya, ndikariganĩrwo. Na tondũ ndinahota gũgũteithia ndĩ deputy president, ndaingatirwo itagũteithia. Ngai ateithia nduĩke president, no ngakũririkana. Thank you. Mũtungatĩri nĩ wauga imwana ciaku itirĩ na uniform, ĩyo nĩ ngũkũgũrĩra, ĩyo nĩ ngũkũgũrĩra. Nĩ ũraruta wĩra mwega. Njĩnjĩ kanitha ũyũ wa PCA, ũyũ nĩguo kanitha ũyũ ũngĩkũnyita ndũkona ũru. Rĩu ndĩrenda ngũbundithie mũtaratara ũrĩa ũthiaga nĩgetha ũmenyane na andũ aya, we ũkangũhe ngwĩre kaũndũ. Kanitha ũyũ kũrĩ athuri metagwo PCMF, njama ya kĩ, nĩ makoragwo na kiumia kĩao kĩa mbere mweri wa 11. Koguo yakuhĩrĩria ũkanjĩtia kĩndũ ngũnengere, ũke kiumia kĩu wanjie kũmenyana na athuri arĩkũ aya. Atimia angĩ metagwo Women's Guild, acio nĩo kanitha ũyũ. O mwaka mweri wa gatandatũ kiumia kĩa mbere nĩ mũkoragwo na kiumia kĩa Women's Guild.
Koguo mwaka ũcio ũngĩ no na wandĩke handũ watigaria wiki igĩrĩ ũke ngũnengere kĩndũ ũke ũcerere atumia arĩkũ acio. Coke kũrĩ kĩama gĩtagwo CAC session, waikaikara ũkamacerera magakwĩra ũrĩa parish ĩra ndamũbundithia kana ndinamũbundithia. Rĩu ũngĩgakĩona thĩna kanitha ũyũ ndũkauge ndiakwĩrire, tondũ imwana ici ndĩrathiĩ ngĩciĩreraga ngĩciĩbundithagia ũrĩa tũikaraga mĩtugo itũ ya mũgĩkũyũ, kanitha citũ mathiĩ makĩmenyaga nĩgetha makorwo marĩ andũ ega. Nĩ ndakena mũno andũ a Gatũndũ, thank you very much. Andũ a PCA, niĩ ndĩ wa kanitha ũyũ, nĩ kanitha wa bata na mũtungatĩri nĩ watũhunjĩria wega mũno, na harĩa wanjoya karĩa kanjoya mũno wauga ngũrinũ wauga ngũkũ itigekerwo kĩ hau nĩ wanjoya mũno. Wacoka uga mũtungatĩri tũtige gwakĩrwo thibitarĩ itarĩ nda, nĩ kaba ona ũherwo ndawa gwaku mũciĩ kana rungu wa mũtĩ handũ ha mĩako mĩnene ĩtarĩ kĩ. Wacoka uga andũ matige gũka kũrĩha mbiro gwĩtua nyakĩega mũthondeke cerute we mũtungatĩri nĩaria kana ndanaria nĩ mwanyitaga mũtinanyita. Niĩ ndakena mũno. Rĩu na maũndũ marĩa ngwendaga kwaria gũkũ nĩkĩo itatinda ngĩcokera ũkĩrĩkirie mũtungatĩri akĩrĩkirie. Koguo thengiũ mũno. Nĩ tũheo kĩondo nĩgetha tũke ona ithuĩ twĩke Thanksgiving. Ũkwenda atĩa? Nĩ arĩkũ? Etana.
Uh,